E bana, mambo ni vipi? Natumai unaendelea poa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi kweli kweli ambayo yametufikia na ambayo yametokea, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye hii channel yetu utapata kugundua moja kati ya topic nzito kweli kweli, ama moja kati ya story nzito ambayo ina trendi sehemu kadha wa kadha ni kuhusiana na hii issue ya binti Paula kuonekana, naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza kabisa kufanya aina ya interview nzito kiasi hiki. Paula amekuwa si mtu wa kufanya interview ama si mtu wa mahojiano, yani ni kama vile alivyo mama yake yule Kajala. Hakuna siku ambayo tumewahi kumkuta kwenye media fulani akifanya interview akizungumzia mambo yake ama akifanya nini. Yeye huwa anajiexpress tu kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii like Instagram, lakini sio kivile. Lakini kumkuta hivi kwenye interview akizungumzia jambo lake ambalo lipo mahusiano, familia na kadhalika, amekuwa ni mtu mgumu, na hata Harmonize unaelewa ni kitu ambacho anakipenda kweli kweli kwa Kajala. Alishawahi kufunguka kwamba Kajala amekuwa ni mtu ambaye si wa hivyo, si mwongeaji na mambo mengine kama hayo. Sasa hata Paula kwake imekuwa ni hivyo. Sidhani kama kuna interview kabisa ambayo aliwahi kuifanya akazungumza mengi kuhusu yeye na mambo mengine kama hayo, zaidi ya hii hapa ambayo naenda kuizungumzia sasa hivi. Hope umepata kusikia mambo mengi sana na kuona, lakini ngoja nikupeleke katika hiki ambacho watu wengi sana walimpa onyo Zuchu kuhusiana na urafiki wake yeye na Paula ambao watu hawakuwa wakiuelewa, huku wengine kufikiria kwamba Paula ati anajibebisha bebisha kwa Zuchu ili mradi aweze tu kupata connection ama njia ya kumpata Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi sana wakawa wanamwambia Zuchu kuwa makini na Paula, huyo ni kama nasanasa na the way alivyo anaweza akafanya chochote kile ili mradi aweze kumpata Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa ni mtu wa karibu na wewe kiasi hiko. Sasa kitu ambacho hatukijui bana, Paula ameweza kuweka wazi ama ameweza kuwapa majibu wale wote ambao walikuwa wanamfikiria kwa njia hiyo ya negative. Mimi siwezi nikasema kwamba ni positive kwa sababu wengi sana walikuwa wanafikiria urafiki wa Zuchu na Paula, yani Zuchu, yani Paula ana jambo lake kwa Zuchu, lakini kumbe sivyo ambavyo tulikuwa tunafikiria. Katika interview hiyo nzito na maneno mengi ambayo aliweza kuyazungumza Paula, moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na urafiki wake yeye pamoja na Zuchu. Of course wengi walikuwa na maswali kwamba imekuwaje Zuchu na Paula, mbona hatujawahi kuwaona huko nyuma, mbona sasa hivi, na hata mama yake pia alivyohamia kule Konde Gang bado tukamwona Paula yupo karibu na Zuchu, ana play nyimbo za Zuchu. Na hata hili jambo pia la kufanya interview na Wasafi ni kitu ambacho wengi sana kimewasurprise. Mpaka wengine wanasema huenda ndio kitu ambacho kimesababisha hata mama yake asiweze kupromote hii issue yake. Sababu ya Paula kwenda pale Wasafi ni kufanya bado ni kupromote ama kuizungumzia hiyo Friday yake yeye. Siku ya Ijumaa ya tarehe 5, nazungumzia siku ya kesho, Paula na jambo lake ambayo ameita ni kama tu amepiga, yani tuseme amekuwa na amepiga hatua. Ameipa jina la Pink Friday Celebration ambayo inafanyika tarehe 5, nazungumzia Ijumaa Agosti. Kwa hiyo yeye Paula na jambo lake, hatuelewi kama ni duka ama ni nini. Kwa katika kuelekea siku hiyo amefanya interview kuongea mambo mbalimbali. Sasa unaelewa sasa Kajala hajaweza kabisa kufanya kitu chochote, na huenda amechukizwa na yeye kuonekana bado yupo karibu na huu upande, ama ameweza kupromote kwa sababu, ama ameshindwa kupromote kwa sababu hapa hizi ni kutoka Wasafi na issue nyingine kama hizo, kwa hatuelewi, huenda mama amechukia, lakini bado ameendeleza kuwa na urafiki na Zuchu, na hapa ameweza kutujibu pia kuhusiana na yeye na Zuchu, urafiki wake, ukaribu wake, kwa sababu tumeona mara kadha wa kadha, plus yeye kusapoti nyimbo zake. Kusapoti nyimbo sawa, kila mmoja anaweza akasapoti, kila mmoja anaangukia pale anapopataka, lakini imekuwaje mpaka kwenda nyumbani kuvaa madila sare, kitu anachonunua eba na Zuchu, kwa mfano yule midoli, naye ameambukizwa Paula. Na hata nimejaribu kumtazama Paula kwenye interview yake, ana vimapozi mapozi hivi kama vya Zuchu. Ushawahi kumwona Zuchu akifanya interview eh? Yaani ni kama akiuliza swali hivi, ana kama anamtazama hivi yule presenter aliyemuuliza ile swali, kama anampandisha hivi na kumshusha, ama aina ya kujibu ama mapozi yake anayoyaweka kichwa chake hivi maringo. Hata Paula yuko hivyo hivyo anavyojibu maswali yake, yaani ni kama Zuchu kabisa. Kwa urafiki wao huko indeed, yani deep kabisa, kiasi cha kwamba tayari kuna vitu ambavyo ameshaanza.
vimeshaanza kama kufanana. Unajua urafiki ukiwa mkubwa, na hata mara ya kwanza pia nilisema huenda urafiki wa Zuchu pamoja na Paula sio wa kijingajinga kama ambavyo watu wanaofikiria. Pengine Zuchu amekuwa mshauri wake, pengine kupitia Zuchu ndo ameweza kufanya haya mambo makubwa katika umri wake huu wa miaka 20. Kumbe ni kweli bana. Paula ameweza kutujibu, anakuambia yeye na Zuchu it's a long story, yani kwamba wamefahamiana, yani hata kabla ya haya mambo yote kutokea, yani hata kabla ya yeye na Rayvanny, hata kabla ya mama yake kuwa na Harmonize, yani ni yeye tayari alishawahi kuwa na ukaribu na Zuchu. Yani ni story ndefu, hawezi kuiweka fupi kutuelezea, lakini ametuambia tuelewe tu hivi kwamba yeye na Zuchu ni wa marafiki wa muda mrefu, wamefahamiana hata kabla ya hayo yote ambayo unajua. Yeye anakuambia ni kama dada kwake, yani Paula ni dada kwake, I mean Zuchu ni dada kwake, ni mshauri wake. Anakuambia mara nyingi sana akiwa na jambo lake lazima amshirikishe Zuchu, lazima amfate na amshauri. Unafahamu, yani kwamba akiwa na jambo lake, ukiachana kwamba Paula na management yake, lakini pia ana mzazi wake, mama yake kwake amefanya, anakuambia mama yake ni kama Mungu wa pili. Yes, unafahamu Paula alivyokuwa karibu na mama yake, kwa chochote kile lazima ashauriane na mama yake nini, lakini kwake haitoshi. Ina maana kabla ya kwenda kwa mama ama pengine akitoka kwa mama ni lazima aweze pia kwenda kwa Zuchu, amwambia dada, mimi nina 1 2 3, natokaje hapa? Kwa hiyo mengi sana amekuwa akishauriana na Zuchu, yani ni kama dada yake hivi ambaye anamfuata katika mambo yake mengi sana. Na ndio maana pengine Paula amekuwa kiakili kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ameambatana. Unajua mtu unaweza ukawa na marafiki wengi, lakini kuna wale wengine wanakuwa wa faida, kuna wengine wabata tu. Yaani ukiwaambia bana twende hoteli, twende swimming hao, lakini kwa akili zile za kufanya jambo 1 2 3 hawana kabisa, hawana ushauri. Ukimpata mtu kama huyo basi mshikilie. Kwa pengine hata kupiga hatua kwake ama kukua kwake kiakili naweza nikasema basi ni huyu Zuchu ameshiriki kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu anakuambia anamshirikisha, anamuomba ushauri bana. Sambamba na hilo lakini pia ni shabiki yake. Paula anakuambia nampenda sana Zuchu. Yes, anampenda sana Zuchu, unaelewa. Lakini Paula amepata kumzungumzia mama yake pia ni kama Mungu wake wa pili. Anamwambia mambo mengi sana, anamshauri kama siku ya birthday yake, anamwambia Kajala, mimi mama yangu aliniambia duniani kuna mambo mengi, kwa lazima niwe strong always, niwe namtegemea Mungu. Kwa Paula anakuambia mimi nasali kama mamangu anavyosali vile, na mimi pia nasali, naenda kanisani, nafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata yeye pia ameviiga kutoka kwa mama yake. Na pindi anapokosea Paula anakuambia anamuomba mama yake msamaha. Anamuomba mama yake msamaha, lakini mama yake anapokuwa kidogo ameenda wrong kwake Paula, kipindi kile pia stories zilikuwa ni nyingi kumuhusu Paula, watu walivyosema kwamba amemnunia mama yake 1 2 3, tukamwambia Paula, we mtoto wewe, mama hakosei. Sasa kumbe kupitia pale akagundua kabisa kweli mama hakosei na mzazi hakosei, na sio kwamba Paula ama Kajala alienda kumuomba msamaha Paula, hapana, sio kwamba alienda kumuomba msamaha mtoto wake, ila tu imetokea Paula ameamua kujirudi kwa sababu siku zote mzazi hakosei. Yes, na ndio maana hata pale siku ya pete ile tuliona ni kama Paula alienda pale kwa surprise, jambo ambalo hata mwenyewe Kajala na Harmonize hawakuwa wakitarajia kama Paula angeweza kufika pale. Kwa hiyo amepata kumzungumzia mamake katika hilo, anakuambia mama yangu mimi mzazi hakosei. Mimi mamangu ni kama mama, Mungu wangu wa pili wa hapa duniani. Kwa hiyo nikikosea namuomba msamaha, naelewa. Na hata yeye pia endapo akifanya kitu ananielewa, anakuja ananiambia, ananielewesha, lakini I don't think so she's supposed to say sorry. Yaani anakuambia sidhani kama mamangu anapaswa kuja kwangu mimi kuniplease ama kuniomba msamaha. Kwa hata lile lilivyotokea sio kwamba Kajala alimuomba msamaha Paula, hapana. Ni yeye tu Paula alieleweshwa akaelewa, ndo hivyo, yes, akaelewa na mambo mengine yakaenda kama yalivyo sasa hivi. Kwa yeye amekuwa mkubwa kiasi hiko, anakuambia hata mama hakosei. Unaelewa, yani mzazi hakosei. Kwa katika yote yale ambayo yalitokea ni yeye tu mwenyewe na akili yake kugundua kwamba hata kama amefanya hivi lakini bado ataendelea kuwa mama na mzazi hakosei na mambo mengine kama hayo. Kwa Paula amepata kuzungumza mengi, na wale ambao mlikuwa mnafikiria oh, Zuchu kaa kwa tahadhari, Paula huyu atakuchukulia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda mwanaume wa kumspoil, mwanaume mwenye pesa, mwanaume wa nini. Huyo ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, ukimwangalia hata shepu lake jinsi alivyo, unajua kuna wengine wanamtafsiri Zuchu ni binti ambaye Yani ni sawa, hatuwezi tukasema mbaya kwa sababu hakuna mtu mbaya duniani, lakini wengi wanatafsiri kwamba hana muonekano mzuri. Sasa ukimsimamisha hapo Zuchu na Paula, jamani, yatakuwa ni majaribu. Hata ukiwashindanisha lazima tu Paula atapata kura nyingi sana kwa urembo, unaelewa. Sasa ndo hivyo watu wakawa wanamwambia kaa vizuri, bana, yani kaa kwa kutulia kweli kweli, kwa sababu anaweza likatokea jambo. Sasa Paula ametueleza kwamba huyu ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya dada kwake, mshauri mambo mengi sana anamshauri, na pengine hata katika kufikia hapa ni yeye ndiye ambaye amesababisha Paula kuwa na akili ya kiutu uzima kiasi hiki. Upo hapo wewe ambaye ulikuwa unafikiria kwamba Paula ni nyakanyaka, jamani. Anyway, nitakusogezea story nyingi sana kumhusu huyu binti kwa sababu amepata kuzungumza mengi kwamba yeye pia vitu ambavyo anapendelea kuvipika, vitu ambavyo anapendelea kula, yeye ni mtu aina gani. Katika habari zinazofuata nitapata kukueleza vitu ambavyo amevisema zaidi kuhusu yeye. Hebu achilia comment yako hapo, lakini usisahau kulike, kusubscribe kwa namna nyingine, kwa kutana notification bell ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu kila wakati. Mary Joseph.